Seifu, natamani nigusie hili walau kwa dakika chache, kwa muda ambao utakuwa nao nikuibie kidogo.
Sawa sawa.
Kuna msiba ulitokea hapa jiji la Dar es Salaam na ulikuwa unamuhusisha msanii Hawa. Sijui kama ulipata taarifa zake au kuona kwenye mitandao ya kijamii.
Niliona matapeli wawili wakigombana na watanisamehe kwa kuwaita hivyo, watanisamehe sana, niliona hivyo. Sasa hili neno hili linaweza likawa baya sana, lakini haiwezekani Jafeti waganga wakapigana kwa sababu ya uganga, penginevyo ni wahuni na matapeli, niliwaona wakiwa wanapigana. Sasa sijui ulitaka mimi maoni yangu lipi Jafeti niseme? Mimi bwana sitokuwa moga katika hilo.
Bana, yani nilitamani kujua na nikasema nitazungumza na Seifu kwa sababu yupo jirani na Kasim Maji, na Kasim Maji shughuli zake pia ni hizi ambazo hawa pia wanajinadi nazo.
Ndio.
Japo yeye hatafsiriki kama hivyo wenyewe wanavyojitafsiri. Uganga katika swala la matatizo na unakuja kujitokeza wakati tatizo limeshindwa kutatulika na umauti umemfika mgonjwa ambaye wote mnanadi kwamba mlishughulika katika kumpea tiba.
Jafeti,
Tafsiri yake ni kutafuta kiki au ndo kujitangaza kimatangazo watu wajue shughuli mnazozifanya?
Kwanza Jafeti, kwa mujibu wa haraka haraka namna ambavyo nimefuatilia mgonjwa akiwa anahojiwa wakati yuko India,
Naam.
anasema sehemu ya changamoto yake nadhani ni uharibifu wa utumbo mkubwa
Swa dakta.
ambao ulikatwa zaidi ya asilimia 75, 80.
Uko ngani? 80. 80.
Jafeti, waganga hawa ndo walikuwa wanampa dawa serikali kwanza iwakamate, kwa sababu inawezekana ndo wamempa dawa zilizomharibu utumbo. Sasa mimi sijui nianzie hapo, pengine wako hawakupatazama hapo, walikuja ili wapate kiki. Mimi muono wangu mwingine na Jafeti bwana, mimi sijui kwa nini sikupewa mamlaka. Ningepewa mimi mamlaka nitengeneze baadhi ya watu ambao wanaonekana wana maarifa ya kawaida. Jafeti, mlikuwa mnamhudumia mtu, alikuwa anawapa fedha zake kwa maana ya kumtibia. Wakati bimdada Mwenyezi Mungu amlaze pema alipo, kwa sababu hakuwa na ubaya na mtu, akiwa anakupa shilingi 200,000 kama mganga wa kienyeji, nini ulikuwa unamueleza wewe kikawa kinamsababisha kukupa shilingi 200,000? Jafeti, shilingi 200,000 ni hela nyingi sana, tukubaliane kwamba inawezekana hapo mimi nikikwambia nipe ukanambia sina.
Hilo lipo sahihi kabisa, ni ukweli.
Lipo Jafeti, nikikwambia sasa saizi mwanao bwana Jafeti hali iliyomkuta ni mbaya maraba, na unaamini mimi ni mganga na muda wowote anaweza kufa, hebu nipe shilingi 200,000 nimtetee mtoto wako, unanipa?
Kwa udi na uvumba utaitafuta.
Ndiyo. Nini mantiki ya kukwambia hivyo? Kumekuwa na lugha nyingi kwa hawa jamaa ambao wanajitangaza katika mitandao kuwa wao ni waganga hawa. Kumekuwa na lugha nyingi za kuwatisha wateja wao, ilhali kwanza huo uganga wao mimi siuoni. Kwanza nikwambie, I'm serious. Huo uganga wao binafsi mimi siuoni. Kama watakuwa wanakiri na wao huo wanazunguka kwa waganga kwa maana ya kwenda kutafuta tiba, niko sahihi nitasema. Kwa maana ya kibali tu walichukua, nitakuwa niko sahihi. Wale mabwana, kwa sababu kudhulumu nafsi ya mtu ni jambo kubwa sana Jafeti, na hizi nafsi zinadhulumiwa katika njia takribani 2 mpaka 3. Hii sasa nieleweke, hii siendi kumhofia mtu yoyote. Wasingeleta ujangala wao alau na mimi nisingesema, lakini madamu walienda kuleta ujangara katika vitu vya msingi, na nashangaa ile familia imekuwa kimya mpaka saizi. Huyu mtu mlikuwa mkichukua fedha zake na kumtibu huyu mtu kwa njia tofauti, kwa maana tofauti, kwa wakati tofauti, alafu anafariki huyu mtu, hawa watu wahusika wana huzuni, nyinyi mnakuja kuoneshana vidole kwamba huyu alishindwa kumtibu kwa sababu ya kufanya hivi, huyu alishindwa kwa sababu ya kufanya hivi. Sisi tuna hakika gani kwamba nyinyi mlikuwa mkitibu kweli ndugu yetu? Pengine sisi tulikuwa tunatafuta watu ambao wamempa madawa ndugu yetu yakamuafekti, kwa sababu Jafeti, hata dawa za asili zina taratibu zake za matumizi.
Swadakta.
Wapi mmepata nyinyi? Mmesoma wapi taaluma ya kugawa madawa? Nyinyi ni waganga wa jadi, mchanje chale, mfanyeje? Hawakuwa wanampa madawa ya kunywa. Hawa walitakiwa wakamatwe Jafet. Wale ni wahuni, ni wahalifu ambao walikuwa wakimtapeli yule dada. Sasa wanaweweseka kwa sababu walichompa pengine ndo sababu ya kumdhuru wakafa. Nafsi sasa ikiwa inaondoka, nafsi ya mtu mwenye haki ambao hamna haki, mnakuja kuleta mabalaa katika msiba Jafet.
Du.
Watu wasiachwe kimaslahi maslahi. Jafet, na damu ya watu ambao wanafanya maamuzi. Mimi Jafet, akili yangu ni kama Adolf Hitler katika maamuzi. Na hivyo vitu ndio vinaweza kunyoosha nchi hizi za zetu hizi. Kwa hiyo Jafet, kwanza mimi niseme ya kukuwa na mganga, hakuna waganga wenye level ile. Jafet, tusidanganyane, sisi tunaishi humu katika mavijiji. Mimi natoka mji mtukufu wa Tanga Jafet.
Swadakta.
Mjali wa lugha, mjali wa mabinti wazuri Tanga, mjali wa neema ya vilimo, kula. Sisi hatuna tabu, tukiwa na 200,000 tunahisi kama tuna milioni 10.
Tajiri wa kijiji.
Na huo uganga vile vile. No. Hakuna. Na nikueleze Jafet, haki ya Mungu na mtume, na hapa si jambo la kuapa. Hawa jamaa hawa wamekuwa wahalifu wakubwa sana, serikali watazame. Mimi nafahamu Jafet mambo mengi yanayotokea nje ya Tanzania, watu wanavolia juu ya hawa watu nje ya Tanzania Jafet. Sio majambo ya kusema kila kitu, hapasi kusema kila kitu, lakini serikali itazame kwa umakini na iwashikilie wale waseme walikuwa wanampa dawa gani yule dada, pengine wao ndo walimharibu utumbo Jafet. Nisikilize mimi, utaniona kama masiala. Kitu chako kitaonekana kama masiala. Hatufuatilii mtu sisi. Hatuna shida na maisha ya mtu, lakini kwa sababu mmekuja hadharani, mkajidhalilisha hadharani, mmoja mcheza ngumi mzuri, mwingine akawa mnyonge. Hawa wajibu hawa, nchi zenye kuendelea hawa ndo wanaanza kupasa kujibu. Kwa hiyo kile Jafet kilichotokea pale ni kwenda kuidhalilisha ile maiti. Mimi nasema wana ndugu kama wapo washughulike, kwa sababu wote wale wanafahamika.
Seifu, kwa uelewa wangu mdogo, ninachokiamini ni kwamba eneo la huduma huwa halihitaji nguvu kujitangaza, kwa sababu watu wenye changamoto ndio ulitafuta ile eneo ili waweze kupata kile wanachokihitaji kutoka kwa watu wa huduma.
Right.
Hauhitaji kutafuta hospitali, wewe utaenda kutafuta ilipo ili kutatulia shida yako.
Right.
Swali linakuja kama wangekuwa ni wajuzi wa hizo tiba, wangekuwa na haja ya kutoka kuhangaika kuzungumza, au watu ambao wangepata tiba pale wangekuja kueleza kwamba tumefanyiwa tiba na watu fulani na imeleta manufaa.
Na Jafet, ukweli kabisa, ukweli kabisa katika hoja yako hiyo. Mtu mwenye shida na kutibiwa mtu anakuwa wakala wa kutangaza baada ya kukamilisha shida zake. Nimeeleweka?
Sahihi.
Shida mia tiba. Nikafika kwa Kasim Maji, nikakutana naye, nikazungumza naye, nikamaliza, akanifanzia dua. Nikafanikiwa. Hivi Kasim Maji ana shida ya kutafuta bango?
Ana hiyo shida.
Kwa nini sisi tunamtaja mara kwa mara? Kwa sababu ni miongoni mwa watu tulifanziwa dua katika haya majanga, tunajuana Simba na Yanga humu. Kwamba shekhe bwana, naona watu siwaelewi kwa sasa na wananijambisha jambisha, hebu nifanzie mambo, najiona niko salama. Sio yeye, hao watu wana makampeni brother kabisa, wana mawakala kabisa, wana machaji kabisa. Hakuna vitu hivyo brother Jafet, hakuna vitu hivyo. Wako manguli humu wa tiba za asili, wako kimya Jafet, wako mashehe humu wanafanza dua, sio masiala. Lakini baada ya kukufanyia dua anakuja sikioni anasema usiseme kama mimi ni mfanyaji dua. Unaona? Wewe sasa ndo unajishongondoa tu, baada ya kuona umefanikiwa, unaulizwa, unampa mtu sikio, unamwambia kanifanyia shehe fulani, usiseme. Bana mchungaji fulani, ila akasema nisiseme. Si ushasema? Maana huyu ndo atakuwa wakala. Unajua Sefu bwana aliponyeshwa na shehe. Hawa watu hawa wanawika matangazo na mabango kila kukicha, limekuwa kundi la uhalifu kila kukicha brother. Zile kile ulichokiona wallahi nakuwa pia watasema watu wa kiilmu, watanambia mimi ni Muislamu, kile unachokiona ni laana ya haki za yule dada walizokuwa wanabeba.
Wamejichotea laana wao wenyewe.
Nakueleza. Walidhulumu haki za yule dada wakimdanganya. Ulichokiona ni laana ya haki za yule dada walichokuwa wanamchukulia.
Aise.
Kivuli chake kilikuwa kinadai haki kwao, wao hawakioni, ndio wanajikuta wanakwenda wanachukua vipaza sauti, wanaanza kujibishana, Wewe mimi umenifundisha wapi? Wewe mimi unanijua kibao, wewe mimi ngumi, wewe mimi. Sasa wewe mtu mkubwa na akili zako timamu, mtaalamu wa tiba asili, umemtibia mtu akafa. Haya, unakuja kupigana nini? Kwanza wewe si mapicha picha wewe brother, si kesi ishakushinda hiyo au?
Seifu Mipapa.
Naam, naam.
Hapo kwenye laini yako salio linasoma. Niunganishe na Kasim Maji.
Haya.
Tukiwa hapa hapa hewani, niunganishe na Kasim Maji.
Sawa.
Niunganishe na Kasim Maji, walau ye ni mjuzi, tupate walau tu neno lake kwa uchache, atueleze. Watu wanaweza wasituelewe kwa
kidogo, manake naye kuna
Simu yako imesubirishwa. Tafadhali subiri, utaunganishwa tena.
Sheikh Kasim Maji, asalamu alaykum ndugu yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri ali habibi.
Naam. Naam, nashukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe ndugu yangu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, muda kidogo hatujaonana na kukawa kuna swala hapa mezani tumejadili na Seifu Mipapa kuhusiana na tukio mwanadada mmoja msanii anaitwa Hawa Ibrahim almaarufu kwa jina la Karina. Sijui kama ulifikiwa na taarifa za msiba wake uliotokea mapema mwezi wa 4.
Naam, taarifa hizo nimezisikia. Nimezisikia hizo taarifa.
Sheikh Kasim,
wewe ni msiba mkubwa.
Wewe ni mtu wa dua na umekuwa hapo kwa muda mrefu zaidi. Kwa karma ambayo Mwenyezi Mungu au karama ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia katika eneo hilo, limetuibulia maswali mengi ambayo tumetamani kupata walau majibu kutoka kwako. Kasim Maji, kuna waganga walijitokeza pale msibani na kudai wao walikuwa ni waganga wakimtibia bidada kabla ya kufikwa na umauti. Hili swala wewe kwa mtazamo wako lilitazamaje, na wewe ndiye ambaye upo katika eneo hilo la tiba ya dua, ulilipokeaje Kasim?
Naam. Swala hilo ndugu yangu mwandishi, kwanza limetuhuzunisha sisi waganga kwa sababu mimi nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa waganga kuwasimamia waganga katika kanuni 25 za uganga. Miongoni mwa kanuni inasema usitoe siri ya mgonjwa wako vyovyote itakavyokuwa. Usitoe siri ya mgonjwa wako vyovyote
itakavyokuwa.
Itakavyokuwa. Jambo tuliloliona ni kuwa mganga aliyemtibia marehemu ni kwamba alivunja kanuni
ya kutoa siri ya mgonjwa.
Siri ya mgonjwa kwenye halaiki ya watu. Na alipofika msibani, miongoni mwa klipu niliona akazungumza maneno ambayo ndio hayafai zaidi katika tasnia yetu, kwa maana ni mfano wa ramli chonganishi ambayo kila siku sisi tunazipiga vita na serikali tunapokaa na kwenye masemina mbalimbali sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana ya kuwasimamia wenzetu tunaambiwa hilo jambo sana, tusikubali ramli chonganishi. Kozi kumetokea tu vijana wengi katika fani hii ya uganga lakini hawajui kanuni, na inawezekana kuwa hawajakaa chini na wazee, bali uganga wa kipindi hichi imekuwa kama vile ni kazi ambayo mtu anaweza kujiamulia kufanya. Ambazo kwamba hicho ndo kinachosababisha vijana pia wanavunja kanuni. Kama hivyo kwenda katika msiba na kuzungumza maneno ambayo hayafai. Naona watu watatu nyuma, nyuma ya nguvu za kiza, watu watatu wanawake. Lile swala ni baya, lile swala tunalikemea sana na halifai. Kiukweli halifai. Ile ni sawasawa umepiga ramli hadharani. Umepiga ramli hadharani, ramli haipigwi hadharani. Kama vile unavyoona kwamba daktari ukifika hospitali unatakiwa uingie mwenyewe, ima utaingia na ndugu yako pengine ukiwa hauna ufahamu hata kufanyaje wa kujielezea. Lakini ukiwa unaweza kujielezea basi utakutana na daktari.
Na ndivyo kulivyo kwenye uganga pia. Ninatakiwa ni mgonjwa na mganga ndio wazungumze masuala yale. Ni kweli kama lilitokea jambo hilo la kufanyiwa hasadi, hasadi zipo, uchawi upo na watu wengi wanapata vifo, lakini ikawa asbabu ni nini? Ni uchawi. Lakini hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba tukio lililokuwa limempata marehemu aliyetangulia kwamba ni nini? Ni uchawi, kwa sababu mbona lilienda kutibika hospitali?
Ulishindwa wapi?
Naam.
Hapo swali linakuja, wewe ulishindwa wapi mpaka tatizo likasafirishwa kwenda India?
Ewa. Kawaida na kanuni ya matatizo ya kishirikina huwa hayaonekani kwenye vipimo vya kibiolojia.
Swadakta.
Sasa ikiwa kuna tatizo mpaka madaktari bingwa wasema hivi tunalifungua kwa hilo, basi si tatizo la kishirikina, bali ni tatizo la kibiolojia. Kwa hiyo naweza nikasema kama pengine alimpotezea muda. Alimpotezea muda tu na kumlaghai kwa maneno haya na yale katika uganga. Lakini kwa kanuni ya uganga haitakiwi, na tunapiga vita. Mtu ikiwa tatizo lake ni la hospitali, tunaambiwa mwambie aende hospitali, usimpandikizie. Kuna kitu kinaitwa kupandikiza, usimpandikizie tatizo.
Okay.
Alafu unajua tatizo hili atakapoenda hospitali atapata matibabu ya kibiolojia haraka.
Kwa hiyo Sheikh Kasim, hili ni swala la uelewa kuwa ni hafifu katika watu wanaotoa tiba, au ni watu ambao wanatoa tiba bila ya kuwa na leseni ya kufanya hii kazi?
Sawa sawa. Kwanza mimi na hapo na nataka nipaweke sawa. Kwanza mimi katika kuangalia kwangu nimeona ni mamlaka simamizi katika masuala ya leseni. Hapo mwanzo ilikuwa tuna vyama vya waganga. Kuna Chawatiata, kuna Umawati, vyama vingi sana, shirikisho la waganga vilikuwepo tangia kitambo hicho. Lakini vyama vile vilikuwa ni waganga tupu. Sasa mamlaka sasa hivi ya kutoa leseni imekuja, unaenda kwenye wizara, yani serikalini, anayekupa leseni wewe yani ni mtumishi wa wa serikali.
umma
Sio nzuri? Sio mganga, kwa sababu utakapofika kwenye chama vile wazee kama cha Watiata, mimi ni mwenyekiti wa chama cha Watiata katika kata yangu.
Okay.
Mimi nina uelewa nikikuona kama umekuja kuomba leseni kwenye ngazi ya kata. Sisi waganga nikikuona najua huyu ni mganga.
Kuna dalili ambazo unaziona.
Nikikuona najua huyu ni mwanahina. Unajua mwanahina yani ni mtu ambaye bado anatichiwa yani. Yani anajifunza.
Mwanafunzi.
Ni mwanafunzi. Sasa kumetokea kundi hapa katikati baada kuwa leseni zinatoka kule wizarani. Kijana akiona maisha magumu na akienda Google, akigugo dawa zake mbili tatu, akiona kwamba nina pesa ya kwenda kukata leseni, anapita kwa mtendaji, anaenda kule au aenda moja kwa moja, anafanyaje?
Anakata leseni.
Anachukua, anakata leseni. Akishakata leseni utamwambia nini? Na yeye kashafungua ofisi yake. Na hicho ni kipimo tu, hata ukiziangalia ofisi zao wanapoziposti ni ofisi ambazo zinaonekana nyepesi kabisa, yani hazina ule uganga. Yani mganga akifika kwenye ofisi, akiona ofisi yako ajua hapa huyu ni mganga. Ofisi ni nyepesi kabisa, ofisi ni nyepesi, yani hazina uzito wa uganga. Kwa hiyo tatizo ni usimamizi. Kwanza na mimi niliomba sana serikali, ikiwezekana hayo mamlaka, hebu turudishieni waganga mamlaka yetu kama tulivyokuwa zamani. Turudishieni. Kama mtu anataka kwenda baraza, baraza la tiba asilia huko, basi kwanza pengine apite kwenye vyama vya waganga. Kwa sababu hiyo pia ni leseni, na hizi pia zinazotoka huko ni leseni.
Hizi zinazotoka huku chama cha waganga na wakunga wa tiba asilia Tanzania, sisi tunajuana, hakuna tulio, yani aliyeajiriwa. Ukimuona mtu ameajiriwa kwenye hizi taasisi zetu huku kwenye vyama vyetu, basi huyo ni mwanasheria, sio nzuri eh? Huyo sio mganga, pengine na mhasibu, kwa sababu waganga wengi hatujafanikiwa kusoma kwa sababu mizimu imetuchukua, tupo wadogo, wengine wamekatishwa hata kusoma. Kwa hiyo mimi nasema ni kuto usimamizi kwanza, lakini vile vile vijana wanaingia katika kazi ambazo
njaa ndo zinawapeleka huko. Sheikh Kassim Maji,
Naam.
Hawa waganga ambao tumewazungumzia hapa, inasadikika kwamba wengi wao huwa wanakuja kwenu kutafuta tiba ambazo zinawasaidia wao kufanya tiba. Lina ukweli kiasi gani hili swala?
Lina ukweli mkubwa sana. Lina ukweli mkubwa sana. Unajua, ndio yale yale maneno ya Mwenyezi Mungu yatadumu, kwamba ukiwa jambo hulijui basi uliza wanaojua.
Naam.
Wao watu kwanza wamejitangaza, na siku zote ukijitangaza kwenye media unawafikia watu wengi sana. Na unapowafikia watu wengi, bi maana kwamba kuna shida nyingine zitakuja kwenye taaluma zako, hakuna unachokijua. Yani miongoni mwa dawa zako za Google ulizozigugo, yale matatizo alokuja nayo sasa mtu hakuna.
ndio
Sasa wanarudi kwa wazee, wanarudi kwa wazee wengine, na wengine sisi tunawaona sana, wanakuja kupata tiba kwa sababu wamekuja kwa jambo la tiba. Kwanza mwiko na kanuni inasema mtu anapokuja kwa jambo la ugonjwa, tatizo la ugonjwa aina yote, mwiko kumkataa.
Haijalishi
katika haijalishi, mwiko kumkataa kwa sababu ni maradhi. Mtu anaposema anaumia, kwa maana huyo anasikia maumivu. Na sisi waganga tumepewa dhamana na Mwenyezi Mungu kuwasaidia watu wa namna hiyo wanapokuja na matatizo. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kumkataa anayekuja, bwana, nina mgonjwa wangu anaumwa, anasikia maumivu haya na haya na haya na haya. Bwana, umemwangalia vizuri? Ndiyo. Haya basi, wanasaidiwa na watu kama hao tunapokea. Lakini kwa upande wangu mimi huwa nawapokea watu ambao ni wanahina, yani ni watu ambao wanajifunza. Mtu ambaye anajifunza, unajua anataka kujua, sio mtu anayejisifia kwa kila kitu kwamba mimi ndio ninayejua na mimi ndio kila kitu. Sio sasa mtu kashajiita yeye mfalme, mwingine huku kashajiita yeye ndio habari ya mjini. Mtu wa namna hiyo unaanzaje kumsaidia kiundani?
Inakuwa gumu.
Kashaanza kujifaharisha. Inakuwa ni ngumu.
Sheikh Kassim.
Naam.
Niweke swali hapo bwana Jafet, samahani kidogo.
Hamna shida Saifu.
Sheikh Kassim, kuna Jafet anauma meno kidogo kwa sababu ni mwandishi. Sasa mimi bahati mbaya sio mwandishi.
Naam.
Kuna wimbi la matapeli.
Naam.
Sitaki nimtaje nani na nani, lakini wakati nafanya kipindi hiki unachokiona, sababu ya kukupigia simu wewe mtaalamu, mimi nilichukua mazingira ya kawaida.
Naam.
Na hawa ambao wamegombana mbele za watu mimi niliwaita ni matapeli.
Ndio.
Sasa wewe usipaswe kuwaita hivyo. Swali langu liko moja.
Naam.
Matapeli wapo katika tasnia ya uganga?
Naam.
Ikiwa wapo, wewe unawafahamu vipi hata wanaokufikia hawa ambao wako kwenye media, kwa sababu ni jukumu lako. Na wewe
Sawa sawa.
Kwa huyu ni tapeli. Swali langu ni hilo.
Sawa sawa. Kwanza matapeli wapo. Swali la kwanza, ile ndio jibu lako. Matapeli wapo, na matapeli wamewafikia watu sana, kwa sababu mganga wa kweli sisi tunafundwa kipindi tunapewa uganga ya kwamba mganga hajitangazi.
La kwanza.
Mganga anatangazwa na kazi zake. Sasa hawa matapeli Wao wameingia katika kujitangaza. Na ndio maana wanafikiwa. Na kwa kweli tunapata matusi mengi sana. Tunaonekana hata sisi ambao hatuna tabia ya kujitangaza, tunapata lawama kubwa, na yani yule mzigo ile ndo samaki akioza Wote tunafanyaje?
Tabia hizo. Wote wameoza. Tumeoza.
Tumeoza. Na tunatukanwa sana na tunaambiwa waganga matapeli, waganga matapeli, lakini wanakutana na hao matapeli wenyewe. Na mimi niseme tu, na huu tutoe wito wa kwa sababu dunia inaenda mbele, dunia hairudi nyuma. Waganga basi wale wa kweli ambao tumepanda vilingo, tumekabidhiwa uganga kisheria, basi hebu tujitokeze huku, pengine watu watapata kusaidiwa, kwa sababu wanaokutana nao huku bwana wanapigwa kweli kweli. Na unamjuaje mtu tapeli? Mtu ambaye si mganga hawezi kumjua tapeli
kabisa.
Leo hii kuna watu bwana mwandishi vizuri, anakutana kule na mtu ambaye anasema yeye anajua na yeye ni mganga mkubwa.
Ndio.
Hajaenda bado,
Anaenda.
Anaenda, anachokutana nacho kule atatapeliwa, ataambiwa bwana, hapa panatakiwa milioni 20, kuna dawa ziko kwenye pango, si pango gani, yani fujo mtindo mmoja. Mtu huyu akishakuwa ametapeliwa tayari, anaposikia bwana kuna mtu anaitwa Sheikh Kassim Maji,
Ndio,
atanisadiki mimi?
Hapana, na mimi yule hapo hapo katika milioni 20 Sheikh Kassim hapo.
Naam.
Simamishe kidogo hapo, ndo unapataka faida yake.
Naam.
Waganga wa kweli.
Naam.
Mpo anaagiza milioni 2.
Yaani mimi niseme ukweli, kwa sababu kanuni ya uganga kisheria ni msaidie mwenye dhiki, dhiki ikurudie.
Ndio.
Msaidie mwenye dhiki, dhiki ikurudie. Mganga wa kweli ni yule ambaye kwanza anatekeleza jambo lako.
Kwanza
anatekeleza jambo lako ulilokuja nalo.
Ndio.
Halafu sadaka, nielewe, sadaka sio malipo. Sadaka haitajwi kima.
Ndio.
Sadaka ni ile ambayo mtu kapona, kafanikiwa jambo lake, anapenda kutoa mwenyewe, anakadiria yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwenye milioni 20, milioni 2, milioni 3. Mimi nasikia na watu ukiona wa kweli wana maisha makubwa, wana kila kitu, wanasema wanatibia vipi? Kumbe bwana wanataja fedha nyingi kweli kweli, na huu utaratibu kwenye tiba haupo, ni kulingana na tatizo. Hivi mtu anaumwa, kuna mzizi gani wa milioni 20 bwana? Hebu tuliweke sawa hili jamani, kuna mzizi gani wa milioni 20?
Sio wenyewe tunaulizana hilo.
Kitu ambacho tunakuja kugundua hichi kitu hakipo, bali kwa sababu watu wameenda kukutana na watu ambao sio sahihi, na wale waliokuwepo pale, wale watu wamefika pale kwa ajili ya maslahi, sio kwa ajili ya wewe mgonjwa upone. Mganga wa kweli, mgonjwa anapofika kilingeni kwake, basi furaha yake ni kumuona ule mgonjwa amepona, sio kitu atakacholetewa. Yaani ukipona, mganga roho yake pale na maji anakunywa anashuka. Akimuona yule mgonjwa anatapatapa, kila anachofanya mgonjwa haonyeshi dalili, mganga atakuwa kama mgonjwa, kwa sababu roho yake haijakunjuka, kwa sababu mgonjwa alioletewa bado hajapona. Mimi nashangaa mtu anatoka kifua mbele. Tena nimeshangaa sana kwamba mimi nimefanya mtu akaenda mpaka akaenda India, kati wewe mganga, yani imekuwaje kuwaje yani? Kwa maana mtu bado anaumwa huyu, ndio maana akasafirishwa. Si angemaliziwa tu hapo, kama ni kweli yangemaliziwa tu hapo. Sisi tuna hospitali makubwa tu hapa.
Sasa Kasim,
Naam.
Mimi wakati nahojiwa swala hilo nilisema kwa nini wasingeanza kukamatwa hawa watu? Pengine wao ndio wamempa madawa yule akamharibu utumbo. Mimi niliweka wazo hilo, na nyinyi ni viongozi.
Ndio.
Kuja wakagombana, tusingejua kama ndo wamempa dawa. Sasa kila mtu atakuwa na wazo lake baada ya tukio. Wazo langu likawa hawa walipasa wakamatwe kwanza.
Ndio. Kwanza
waseme walitoa dawa gani, singekuwa ndo zilimwathiri yule, kwa sababu kama nyinyi ni wataalamu kweli mpaka mtu anaenda India, manake mlishindwa. Katika kushindwa sio ni sababu ya kumfanya huyu mtu kuwa affected baada ya kuwa mmempa majidawa yenu ambayo hayawezi kutibu kweli.
Sawa sawa, japokuwa mimi niseme kifo ni kudura ya Mwenyezi Mungu.
ndio Sawa, sasa tunataka
kifo ni kudura ya Mwenyezi Mungu.
Mnakuja kujisifu mnatibu.
Lakini ulikuja mtu na ule ulikuwa ni wito. Nilipita katika miongoni mwa klipu niliona yule mtu aliita, nileteni mtu fulani hapa.
ndio
Kwa uwezo na ujuzi niliokuwa nao mimi, huyu mtu tatizo litafanyaje?
Litakwisha.
Litakwisha. Mpaka mtu anaenda India, ina maana kwamba huyo mtu alikuwa bado anaumwa sana.
Kwa hiyo ulibeba zima wewe ya kuponesha.
Si unanielewa vizuri? Ambacho kitu hicho kwenye uganga na kanuni za uganga inakataza kabisa. Si unanielewa vizuri? Mleteni tuombe Mungu.
Sio ni mtibu.
Mleteni
tuombe Mungu.
Ndio kauli ya mganga.
Sawa.
Sio mimi hapa nikija hapa ndio hapa mlete hapa. Sio vizuri, hicho kitu hakipo. Lakini vile vile wamedhalilisha tasnia. Kupigana kwenye msiba.
Ndio.
Msiba wa watu wana huzuni. Wanapigana kisa eti ni maneno ya hapa na pale.
Sasa mmebebaje tatizo hilo?
Kiukweli tatizo hili mimi pamoja na wenzangu pia, kwa sababu tunayo pia magrupu ya waganga wa kweli, sio waganga matapeli.
Ndio.
Magrupu ya vyama vyetu sisi vya uganga ni waganga wa kweli, yani tunajuana huyu ni mganga. Ukiwa umekuja kutaka cheti cha uganga au leseni ya uganga, ikiwa wewe sio mganga mzee huwezi kupewa. Kwa sababu mganga na mganga wanaonana, mchawi na mchawi wanaonana, lakini mganga anamuona mchawi na mchawi anamuona huyu ni mganga.
Ndio.
Sasa kwanza tumelichukulia ni huzuni mkubwa sana.
Ndio.
Ni huzuni mkubwa sana, wamefanya vibaya.
Ndio.
Wao licha ya kuomba radhi kwa ndugu wa marehemu na kwa Watanzania ambao tukiwemo na sisi waganga tupo, lakini sisi tumeumia na pia tunasema tumewasamehe, ila tutarajia hayo majambo yajirudie tena, kwa sababu yanatia aibu na tutaonekana kwamba kwanza sisi tunaonekana hatuna maana. Tunatukanwa sana sisi waganga, lakini chanzo tu kuna watu wanaotuharibia.
Sheikh Kassim.
Naam.
Mimi muono wangu kwenu nyinyi.
Naam. Naam.
Kama watu wanaweza kufanya vitu vya ajabu kiasi hiki, alafu sababu pia kuomba msamaha mkawa mnawasamehe,
Naam.
mnatuvunja nguvu sisi kundi dogo ambalo tunauelewa wakati.
Naam.
Ni kweli mwanadamu anatakiwa kusamehewa kila anapokosea.
Naam.
Lakini kwa Sheikh Kassim, sasa hivi watu wanalia, wimbi la uhalifu wa utapeli limekuwa kubwa, limekithiri Sheikh Kassim.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Sio tu Kassim nani kaomba msamaha kwa sababu umefanya hivi, yani kwa sababu mmekuja kufanya hivi. Sasa tunawaomba tuwakague, nyinyi ni wataalamu kweli. Sheikh Kassim, itatoka watu watasema usefu tumtafuteni ni tatizo, isipokuwa niendelee kusema siko tayari katika maisha yangu, siko tayari kumuona mtu akutumikia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu havitaki, siko tayari.
Ni kweli.
Na wenzetu watu weupe Sheikh Kassim wanazo taaluma hizi, walifanikiwa kwa sababu ya kukataa muda mrefu.
Ndio.
Mimi ushauri wangu katika sakata hili, Sheikh Kassim, katika magrupu rudini, kawaulizeni hawa ni wataalamu.
Ndio.
Wewe Sheikh Kasim, wewe ni shekhe wa kuomba dua na nini, lakini wewe kwa watu wako mimi naamini wewe ni kiongozi. Yupo mmoja anatengeneza majini mazuri, tengeneza mawili, shika mkononi, sio utani.
Ndio.
Wataalamu wale ukifika mnawapa, hebu shikeni tuone mnashika. Kama hamkuwapima, maana yake mambo haya hayatokwisha, kwa sababu nyuma kuna watu wanawaamini. Lakini mimi binafsi nimepoteza uaminifu nao kwamba wale sio wataalamu, wale ni watoto wa mjini.
Kweli kabisa. Ndio.
Mimi binafsi nikwambie ukweli kutoka moyoni, sithubutu hata kuchukua chloroquine yao wale, maana inawezekana kwa sio chloroquine, wamechuma tu majani.
Ndio.
Kwa mimi muono wangu kwenu nyinyi viongozi, ili kuondoa haya mambo, jamani, makundi ya dada zetu yanalia. Sheikh Kasim, Sheikh Kasim fahamu vizuri, unafanya dua.
Ni kweli.
Makundi ya kaka zetu yanalia, Sheikh Kasim. Makundi ya watoto zetu yanalia, Sheikh Kasim, msikae kimya.
Kweli.
Mimi sitazungumza sijui hata dawa ya Panadol, lakini nazungumza kwa niaba yenu.
Kweli kabisa.
Na ndio maana nilipopata kipindi nikamwambia Jafet, hebu tumtafute Sheikh Kasim Maji tupate mwongozo katika hili jambo, na tunashukuru umetupa mwongozo mzuri.
Kweli kabisa.
Lakini mimi nashauri Sheikh Kasim, kupitia mamlaka zenu, rudini mkawapime wanao uwezo, otherwise wanaleta shida, kwa sababu mkisema mmesamehe tu wakati huu dada wa watu wamekuwa kwenda mbele yake, msichana mdogo mimi, hata mimi alipati umri Sheikh Kasim.
Naam. Naam. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Familia ilikuwa ikimtazama, ni mtu alikuwa anafanya sanaa, anasaidia familia, ameiacha hakuwahi kuuliza, inawezekana yeye ndo alikuwa msaidizi mkuu wa familia.
Naam.
Lakini inawezekana pia tuseme kwa 100%, inawezekana kilichompeleka pia ni hicho hicho, kukutana na watu ambao hawana uwezo wa kufanya hayo.
Ni kweli.
Majabu yangu ni hayo Sheikh Kasim.
Sawa sawa. Sawa.
Sheikh Kasim, tumezungumza mengi na mimi nilitamani tupate mawasiliano yako walau kwa wale ambao watatamani kufika kwa Sheikh Kasim Maji kwa ajili ya dua na tiba nyinginezo kama ambazo amezizungumza hapa, basi waweze kumpata kwa njia rahisi zaidi.
Sawa sawa.
Unapatikana kwa mawasiliano yapi?
Na mimi napatikana kwa namba za simu 0655 78 05 05. Namba hiyo ipo hata kwenye WhatsApp. Wale ambao wapo nje ya hapa tunaweza tukawasiliana kwa WhatsApp, na wale ambao wapo ndani ya nchi yetu basi tunaweza tukawasiliana kwa kawaida kwa swali lolote, basi napatikana kwa mawasiliano hayo.
Rudia tena hizo nambari za simu.
Ni namba 0655 78 05 05, 0655 78 05 05. Ndugu mwandishi,
Hizo ndo nambari za simu unazoweza kumpata Kasim Maji kwa tatizo lolote ambalo linakukabili. Epuka matapeli, na nadhani kutoka awali mpaka hapa ambapo tunaelekea tamati umepata kusikia mengi ambayo tumeyajadili. Jamii yetu inakumbwa na changamoto nyingi sana, na swala la ukosefu wa ajira linapelekea watu kubuni njia ambazo zinaweza kuwapa fedha. Sasa ogopa isije kaangukia kwako, una tatizo alafu ukapeleka fedha na tatizo likashindwa kutatulika. Itakuuma sana, kama ambavyo hao waliojitokeza na kujinadi kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni wataalam kwenye hilo eneo. Umemsikiliza Kasim Maji ambaye ni mwenyekiti wa waganga. Ni kata ya wapi? Maana umesema kwenye kata
kata ya Vingunguti,
ya Vingunguti. Sheikh Kasim ndo mwenyekiti wilaya ya Ilala.
kata ya Vingunguti, wilaya ya Ilala.
Kwa hiyo si mbabaifu kama ambavyo walivyo wengi, na wanafahamiana wao kwa sababu wana vyama vyao na ndani yake wana magrupu ambayo wao wanajua huyu sie, huyu ndiye. Kwa hiyo ogopa matapeli, fuate Kasim Maji kwa ajili ya tiba sahihi. Kando yake alikuwa Seifu Mipapa kutokea Tanga. Tanga kunani? Tanga kwa kweli imejua kumshikilia Seifu Mipapa. Seifu, tumezungumza mengi kwa hapa, mimi naweka nukta, pengine labda Kasim Maji una lolote la kumalizia?
Mimi nashukuru sana na kukaribisha tena bwana mwandishi.
Naam. Naam.
Pengine pia atakapopatikana jambo linalohusiana na uganga liko tofauti, usisite kuniuliza.
Naam.
Usisite kuniuliza kwa sababu misingi yetu ni misingi tuliopokea kwa wazee wetu kitamaduni, na tumekaa na wazee wetu wametupitisha vizuri, ili tuweze kuweka jamii sawa, tupunguze chuki tunaochukiwa sisi waganga, tuondoe yule samaki aliyooza ili mradi samaki wengine wabaki kuwa safi. Asante sana.
Bana, mimi nikushukuru sana na niwatakie wakati mwema. Kila jambo limekwenda vizuri, na wewe uliotutazama, kama una yako maoni basi unaruhusiwa kudondosha hapo, sisi tutayasoma. Yawe tu ya kujenga, matusi hatuhitaji. Uwe na wakati.